Moja baada ya nyingine, magari ya ambulensi na hata ya maafisa wa polisi kutoka kaunti ya Baringo yaliingia kwenye lango la hospitali ya rufaa ya Baringo saa 4 baada ya miili ya watu 6 kupatikana imetupwa kando ya barabara katika eneo la Arabal, Baringo Kusini. Gari hili la polisi likibeba miili hiyo ambayo ilikuwa na majeraha ya risasi kichwani. Kwa sasa miili hiyo imewekwa kwenye makafani katika hospitali hii. Kulingana na mratibu wa Bonde la Ufa George Natembeya, huenda 6 hao walifariki baada ya makabiliano na maafisa wa polisi baada ya tukio la wizi wa mifugo 50 katika eneo la Arabal Jumanne usiku.
In fact, by yesterday, only one body had been confirmed. One of the thieves had been killed, and two cows were also shot dead. The 48 others were recovered and handed over to the owner. Therefore, I'm not surprised that some more bodies were found in that particular place in the morning. You may vouch for somebody's character, but then you need to explain to us what he was doing in that particular place when that incident was happening, or what he was doing generally.
Huenda idadi ya watu ambao walifariki kwenye makabiliano hayo ikaongezeka, kwani serikali ilitangaza kuendeleza operesheni ya kumaliza mapigano maeneo ya Kapedo katika mpaka wa Baringo na Turkana na maeneo mengine ambayo yanashuhudia ukosefu wa usalama mara kwa mara. Kanda hii ya video ikionyesha hali halisi katika eneo la Kapedo siku ya Jumatatu. Tayari maafisa 4 wanauguza majeraha katika hospitali moja ya kibinafsi mjini Nakuru baada ya makabiliano katika eneo la Tiaty, kaunti ya Baringo hapo jana, na kufikisha idadi ya maafisa wa polisi wanaopokea matibabu katika hospitali hiyo kuwa 5.
And we received the 4 patients with 2 minor injuries and 2 are major.
Hali tete inazidi kushuhudiwa kwa wiki ya pili sasa katika eneo la Kapedo, huku serikali ikiweka idadi ya waliofariki kufikia sasa kuwa 10.
They've got this belief that they can fight their way out of this atrocity they've been committing against other Kenyans. We want to tell them to just surrender, and we want to caution them that hiding behind fire, livestock and firing at government officers will not stop officers from firing back. They're endangering their own animals. It has happened at least yesterday and the other day.
Aidha, Natembeya amewataka wanasiasa na wakazi wanaoishi katika kaunti za Turkana na Baringo kufanya kikao na serikali japo na masharti kuwa wahalifu hao watajitokeza na kusalimisha silaha. Miriam Nyambura, Runinga ya Citizen.